Kijiji cha Sapiwi maji.
Wanasayansi wanasema maji ni uhai na mwili wa binadamu unategemea zaidi maji upatikanaji wake. Wananchi wa kijiji hiki cha Sapiwi wilaya ya Bariadi mkoa wa Simiyu awali walikuwa wakitatizwa na changamoto ya upatikanaji wa huduma hii, ambapo walikuwa wakilazimika kutumia maji ya visimani yasiyokuwa safi na salama.
Maji tuliyokuwa tukitumia ya longo besi yale kwenye visima, tulikuwa tukipata hasara kubwa sana. Wake zetu walikuwa wakiugua homa ya matumbo, pia watoto zetu walikuwa wakiugua ndani ya maambukizo vichocho mara kwa mara. Kwa kweli mimi huu mradi nafurahia sana.
Kweli tumeshukuru mradi huu umeletwa hapa. Sasa tatizo liko upande wa nani wa mradi huu, maake maji wakati mwingine yanakatika hata wiki nzima. Sasa labda tu nani wataalamu wakilishughulikia lile nani swala la nani la kuhusu maji yasiwe yanakatika, tutashukuru sana, maake maji yanayokuja wakati ambapo hayakatika ni maji safi, tunayatumia ni maji safi kwa kweli.
Ila ulipofika uliokuja huu mradi wa nani wa maji ya DAWASA hapa, tulikuwa tupata kidogo nafuu ya kupata maji masafi ya kunywa. Sasa hivi wanawake wetu na watoto wanapata maji mazuri kupitia huu mradi.
Kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa Ismaili Ali Ussi amefika katika mradi huu kuzindua ili uweze kuanza kutoa huduma kwa jamii na kuondoa tatizo ililokuwa likiwatatiza wananchi, na ametoa wito kwa jamii kuhakikisha kwamba wanalinda miundombinu pamoja na kuvuta maji majumbani.
Imani yangu wananchi wale ambayo walikuwa wakizungumza ni miongoni mwa mambo ambayo walikuwa yanawaathiri ndani ya mioyo yao, kwa sababu walikuwa wakisema kwamba wao walikuwa wakipata changamoto kubwa na ni ya muda mrefu juu ya upatikanaji wa miundombinu wa maji safi na salama. Lakini Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan baada ya kuunda mamlaka hii ya maji kwa maana ya RUWASA, kwa kweli imekuja kuondosha changamoto ya wananchi walio wengi. Niendelee kuwashukuru sana viongozi wote wa mamlaka ya maji RUWASA ngazi ya mkoa pamoja na wilaya, naomba tuwapigieni makofi mengi sana.
Wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA imesema kwamba mradi huu utakuwa ni suluhisho kwa wananchi kuondokana na matumizi ya maji ya visimani yasiyokuwa safi na salama.
Purposely ilikuwa ni kuweza kuhudumia wananchi wapatao 6865, na lengo kubwa ni kuwaondolea ile hadha ya kwenda kutafuta maji umbali mrefu na kuzuia yale magonjwa waliokuwa wanapata kutokana na kutumia maji yasiyo salama.
Nikiripoti kutoka hapa kijiji cha Sapiwi wilaya Bariadi mkoani Simiyu, Sitatuma wa STV.
Kijiji cha Sapiwi maji.
Ehe. Mwa mwa mwa. Maji bombani. RUWASA.
Hapa ni makao makuu ya mkoa wa Simiyu Bariadi, ambapo miradi ya maji safi na salama imeendelea kutaradadi, na leo tunajivunia kuona wananchi wa Bariadi wanapata huduma ya maji safi na salama. RUWASA wilaya ya Bariadi kwa mwaka wa fedha wa mwaka 2023-2024 ilitenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa mradi wa maji Sapiwi, ambapo mkataba ulisainiwa tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka 2024 na utekelezaji wake ulianza tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka 2024 hadi tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 2025 kwa gharama ya shilingi milioni 769,419,012.39. Kazi zilizotakiwa kutekelezwa katika mradi huu ni kama ifuatavyo: ujenzi wa tanki la maji lenye ujazo wa lita 90,000 juu ya mnara wa mita 12, uchimbaji wa mitaro na ulazaji wa bomba aina ya HDPE yenye jumla ya urefu wa mita 18,836, ujenzi wa chemba na ufungaji wa viungio fittings katika mtandao mzima wa bomba, ujenzi wa vituo 16 vya kuchotea maji, birika moja la kunyweshea mifugo na stendi pipe 3, ujenzi wa nyumba ya mitambo, ufungaji wa nishati ya umeme na ufungaji wa pampu ya kusukuma maji katika chanzo. Kwa ujumla, utekelezaji wa mradi huu umekamilika kwa asilimia 100.